Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bwana, baada ya hawa Avis Legal Tanzania kuweza kutoa bwana kuhusiana na sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2025 ya 2015 kwamba bwana, mtu yoyote ambaye atatuma atahusika katika utumwaji au kutuma maudhui yoyote ya kidijitali kwenye yenye kumzalilisha mtu au kumkwaza mtu kihisia.
Okay.
Anasema kwamba ADHABU yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kifungo kisichopungua miaka 3 jela au vyote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba na ikiwa mtu ameuliza, kwa sababu aga anajibu pia, na ikiwa mtu ametumia SMS za udhalilishaji, ni sheria hiyo hiyo hutumika ikiwa mtu amekutumia
Okay.
SMS za udhalilishaji, ni sheria hiyo hiyo hutumika?
Sawa.
Wakasema yes, ni hiyo hiyo.
Kwa maana yake wale wapenzi wale ambao wewe kwanza nimeshakuchoka, mwanamke wenyewe uko hivi na hivi, nini nini.
Ukitumiwa SMS
Kwa maana lakini hapo si man to man hiyo.
wekwa mani to mani.
Eh? Au yenyewe imekaaje? Mimi sijaelewa. Mbona kama ni man to man, yani wawili.
Wanakuambia sio mani to mani.
Si hiyo si maana yake hapo si mtandaoni yani. Eh?
Si ndio umetumia mitandao? Umetumia mtandao.
Yaani message ya kawaida ile wawili tu.
Si ndio? Si ndio? Ila ni mtandao umetumia. Yaani hapo kutuma maana huo pia ni mtandao wa kijamii, kutuma kupitia message ya kawaida.
Kuna mtandao ya kijamii. Hiyo si mtandao. Social media sio hizo bana. Social media si ni WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter.
Nini?
Ndio social media hizo. Na YouTube.
Sasa labda kifaa cha kidijitali.
Na ile ni simu man to man, cheap. Kwa nini kumbe ni mbona itakuwa ni hatari sasa. Mbona itakuwa ni hatari sasa kama na hiyo iko hivyo. Warefu sana ise.
Hatari.
Na nimeogopa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba boss, it means aliyehojiwa na aliyehoji na kituo kilichotumika kurusha maudhui, hao wote wana makosa. Huyu hapa akaja akasema yes, wote wanahusika.
Nilisema asubuhi mwandishi wa habari. Kwa hiyo ile kumbe tulikuwa tunasema kwamba kama watakuwa na makosa wote kama kulingana na hawa washikaji watu wa sheria, tukasema kwamba kwa hata ARISTOTE anaweza akapunguziwa labda hata ADHABU akisema kwamba mimi niliulizwa kwamba kati ya huyu na huyu. Yaani sana mtu anasema ni sawa na mtu niulize Simba na Yanga ipi timu, nikaanza kuipondea. Kwa je, wale wanaotupondeaga Yanga ni nini makolo?
Maana yake
Wanaonyesha ni uzalishaji wa kikundi cha uzalishaji unaweza
Unajua nini? Ukisema tu kwamba mimi niliuliza, sasa tulia kwanza, muite aliyeuliza. Si ni pale pale hivyo.
kwa sababu yani kwa sababu kama wataandika kama kulingana na hii hawa watu wa sheria hawa, inaonekana pia yule aliyekuwa na hoji, kwa sababu mimi niliulizwa nani na nani, nani bora, mimi nikabidi niongee kama watu wanavyofanyaga washabiki wa mpira, Simba na Azam iko wapi ni bora.
Muite aliyeuliza.
Mimi nikasimama nasema Azam FC ni mpira huwezi kulinganisha nao Makolo FC, si hivyo wanavyoshabikia kina Manara, si Makolo mara nini mara nini yani hivyo. Kwa na mimi nikawa nimeongea kushabikia mtu wangu ambaye namshabikia, kumbe nikawa nimekwaza upande wa pili. Kwa hiyo sema kwamba kwa yule kumbe usingeulizwa usingeongea yale. Kwa nani aliyempigia mwenzie kuomba interview? Pamoto.
Ila wewe jamaa wewe.
Si ndio tunajaribu yani maana yake ili connect ile baba akisema kwamba mimi ndo nilipiga simu. Kesi una kesi ya kwa nini uombe simu? Kwa nini uombe interview? Kwa kama ulipigiwa, kwa unaona yani kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikabeba watu wengi. Unaweza kuchukua kama ni issue ndogo kumbe ikabeba watu wengi sana. Mpaka ukajikuta na wewe humo ndani.
Nani?
Wewe usichukulie poa. Usichukulie poa, mimi nakwambia.
Viazi umekosa gani?
Kuna sehemu tu ulibugi labda nini. Umeshasikiliza hapa Together akasema kuna kijana hapa hivi. Huyu wanazungushia lazima atusaidie, anaona anajua vitu vingi sana. Kwa makini sana kwenye kuongea.
Mimi wangu sivyo. Mimi nakosa gani sasa?
Unajitetea mbele ya serikali.
Kwa sababu kwamba hapo kwenye hela, I wish sheria irekebishwe, iongezwe kiwango. Kauli mbaya inaweza kusababisha hata mtu ajiue, ajitoe uhai. Inaumiza sana. Inabidi ukali uongezeke kwenye hii sheria.
Nilikuwa naona hela ni kidogo sana yani kwamba hiyo yani hela hiyo mtu unajua mtu anaweza katoa yani unajua watu huwa wanaumia sana kumuona mtu fulani labda kafanya tukio alafu sheria akawa ameenda kule kama ni fine akalipa fine afu akaachiwa.
Ndogo.
Kwa sababu sheria haibani kwamba kama kuna fine milioni 20 unalipa, mtu anarudi uraiani. Kwa hiyo mtu amefanya tukio kubwa sana yani kiasi kwamba wananchi wanamchukia yule mtu kumuona, lakini kulingana na sheria zishagaandaliwa, zishagatungwa, anakuja anatoka anarudi uraiani, unabaki kwanza kusema hey, unakosea. Hamna sheria, kwa sababu sheria ni unaposema kwamba sheria inaangalia haki.
Kumbe sheria.
Kwa hiyo huyu hapa ametoa pesa, hatuwezi kumng'ang'ania kwa sababu eti kwamba sasa watamchukuliaje kule mtaani. Kwa hiyo watu wanakubana, utabaki utakaa hivyo hivyo.
Kwa sasa kwamba viongozi wetu mnaoangalia ustawi wa Tanzania, saidieni kuondoa machawa Tanzania, si watu wazuri. Wafanye kazi hawa wanaume, waache kuvamia wanawake, si saizi zao.
Koma chao amekosea nini jamani? Kina Baba Levo, Bire Boba.
Kwa sasa kwamba kusema ukweli, Wema kafulia, kufulia si kosa. Aristote kaomba msamaha. Anasema what type of human beings we are. Anasema tunaendelea kufanya mambo ya ajabu. Tusameheane jamani, siku ziendelee.
Maisha mengine yaendelee. Okay.
Sema watu waungwana pia
Wanaelewa. Unajua unajua ilipofikia kwenye swala ya sheria, watu wengi wameweza kumuomba msamaha, Wema Sepetu asamee tu, apotezee, ayaache apite.
wanaelewa.
Lakini walivyokuwa mwanzoni wanakazia kwa sababu walikuwa wanajua kwamba huenda hatafika mambo ya kisheria nini hataingilia kati.
Huyu hapa anasema kwamba Wema dada amsamehe tu, akajua kosa lake.
Ameshajifunza. Nasha kwamba msamaha, kajua kwamba mimi hapa nilikosea kweli, akaomba msamaha. Atulie.
Anasema kwamba Aristote amemkosea sana Wema, sio vizuri alivyomdhalilisha. Mwingine anasema kwamba afu Aristote mwehu kweli yani. Wema ni dadako. Wema ni dadako wakati umeshazeeka hadi mishavu imekushuka. Punguza mdomo. Amesema dadangu, naomba nisamehe.
Dada yangu, sasa kwani tatizo liko wapi? Si wa kike yule.
Kwa sababu alafu amesema mkubwa wangu au mdogo wangu. Mwanangu, mambo mwanangu akikufika shingoni unaweza ukasema hata mdogo wako ukamwita hata mkubwa wangu eti.
Naona shangaa unajisahau mke wangu wewe. Yaani akili ishaburukika hapo hujui ongee nini. Makini sana, kuwa makini mno na maisha haya ya watu.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.